Kumekuwepo na uvumi mwingi na maneno mengi ya uzushi na uongo kuhusiana na kwamba kumekuwepo na vituo hewa, mamilioni ya vituo hewa na mamilioni ya wapiga kura hewa. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishieni kwamba jambo hilo ni uongo na uzushi wenye nia ya kuichafua Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kuchafua mchakato mzima wa uchaguzi ambao umefanyika kwa weledi wa hali ya juu na umetumia gharama kubwa tangu maandalizi ya daftari la kudumu la wapiga kura, vituo vya kuandikisha wapiga kura, vituo vya kuandikisha kuandikisha wale wanaojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura na vituo vya kuandikisha wapiga kura, pamoja na uwekaji wazi wa daftari la wapiga kura na pamoja na kupata daftari lenyewe na vituo vyenyewe. Na mchakato huu umegharimu fedha za kutosha. Daftari lenyewe liligharimu bilioni 157, baadaye uchaguzi umegharimu bilioni 331, na mpaka tunavyoongea hivi tumetumia bilioni 276, na bado fedha zote hizi zimetoka kwenye mfuko mkuu wa serikali, fedha za Watanzania. Kwa hiyo kwa ajili ya kuhakikisha zoezi linafanyika kwa ufanisi mkubwa. Kwa hiyo hawa wanaojaribu kutoa taarifa za uongo na kutaka kuwakatisha wananchi wana nia ovu na nchi yetu. Nataka nielezee labda mchakato wa daftari ulikuwaje ili kusudi watu waweze kuelewa. Watu wasitishike na taarifa za mitandaoni, kwa sababu wapiga kura wapo kwenye ground, Watanzania wapo kwenye ground wanaoishi Tanzania, ambao ndio wanajua hali halisi ya nchi yetu jinsi ilivyo. Sababu tunapokea simu kutoka nchi za nje, watu wakiwa wanadhani kwamba huku hakuna amani kabisa, kwa sababu ya watu wachache mtandaoni waliojaribu kuchafua hali ya hewa huko mtandaoni. Watu wanadhani kwamba hakuna amani na utulivu. Na nyinyi waandishi wa habari wenyewe mnaelewa hapa tupo na amani ya kutosha. Mchakato huu wa kuandaa daftari la kudumu la wapiga kura ulianza mwezi wa 4 mwaka 2019. Kwanza kabisa kwa kubainisha vituo vya kuandikisha wapiga kura, na ulikuwa ni mchakato shirikishi ambao ulikuwa unavishirikisha vyama vyote na vilikuwa vinaruhusiwa kuweka mawakala. Mawakala si tu kwamba wanawekwa kwenye hatua ya kupiga kura tu, wamewekwa mpaka kwenye hatua, vilikuwa vimepewa fursa ya kuweka mawakala kwenye hatua ya kuandikisha wapiga kura. Na kama mnavyokumbuka waandishi wa habari, Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilikuwa inatoa daftari, nakala la daftari kila ilipokuwa inakutana na wale kuhusu vituo, kwamba vituo vilivyopo ni 37,814. Katika hivyo vituo 37,814, vituo 407 vilikuwa vya Tanzania Zanzibar, vituo 37,407 vilikuwa vya Tanzania Bara. Na orodha hiyo wanayo na vyama vya siasa vinayo. Hebu kumbukeni hapa kuna orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura, ambapo vile vituo baada ya kuandikisha wapiga kura vinabadilika. Baadaye kituo kimoja cha kuandikisha wapiga kura kinabadilika, labda vinakuwa viwili au vitatu. Kwa mfano kwenda kwenye shule, uandikishaji umefanyikia kwenye shule, lakini baadaye unakuwa na watu waliojiandikisha kwenye kituo kimoja ni watu labda 2000. Sasa vituo vya kupiga kura, vituo vya wapiga kura vinazalishwa kutokana na vituo vilivyotumika katika kuandikisha wapiga kura, na kila kituo kimoja cha wapiga kura kinakuwa na watu wapiga kura 450 hadi 500. Kwa hiyo kama watu 2000 wamejiandikisha kwenye kituo kimoja, maana yake ni kwamba unachukua 2000 unagawa kwa 500, unapata ni vituo vingapi hivyo? Kwa vituo vinne. Ndio maana tumekuwa tukitoa taarifa zetu kwamba vituo sasa vya wapiga kura vinavyotumika nchini kwa upande wa Tanzania bara ni 80,155. Sasa tunashangaa kwamba baadhi ya vyama vya siasa vimesikika kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii vikitoa tuhuma za uwepo wa mamilioni ya wapiga kura hewa na maelfu ya vituo vya kupiga kura hewa. Vituo vya kuandikisha wapiga kura vilikuwa 37,814, lakini vituo vya wapiga kura sasa wanakokwenda kupigia kura ni 80,155 kwa upande wa Tanzania bara, na sisi NEC tunatumia vituo 1310 na 1412 upande wa Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo hatuna na hivyo vituo, idadi ya vituo hivyo tumeshawakabidhi vyama vya siasa wanavyo, Na kama mtu anasema kuna vituo hewa, avizalishe, avilete. Asipovipeleka basi atawajibika kwa maneno yake ya uchochezi pale sheria za nchi nyingine zitakapokuwa zinateki mkondo wake. Lakini daftari la kudumu la wapiga kura limeshakamilika na daftari hilo limeshasambazwa katika majimbo yote, majimbo 264, ambapo majimbo 214 ni upande wa Tanzania bara, majimbo 50 upande wa Tanzania Zanzibar. Na kila na vituo hivi 80,155, kila kituo kina daftari lake. Tumeshasambaza nchi nzima, kila kituo. Sasa anaposema kuna vituo hewa, basi achukue daftari la kituo fulani alafu aseme hapa mmesema mna vituo 300, lakini kwa nini mna vituo 1000? Ina maana maneno wanayoyasema ndiyo hewa. Unaona? Kwa hiyo tume inapenda kujulisha umma wa Watanzania na wadau wa uchaguzi kwa ujumla kuwa tuhuma hizo si za kweli na hazina msingi wowote. Na kama nilivyosema juzi, zimepatikana taarifa mitandaoni kama mnavyosoma kwamba zikibaki siku mbili basi wanataka kuleta taharuki ya kusema kuna vituo hewa na kuna wapiga kura hewa, kusudi kuharibu taswira ya matokeo yatakayopatikana baada ya tarehe 28, ili kuwafurahisha hao wanaotaka kuwafurahisha. Lakini wananchi, napenda niwahakikishieni kwamba jambo hili ni uzushi na tume imetumia fedha kuhakikisha kwamba vituo vinapatikana na daftari imepatikana na kuna nakala ya wapiga kura mbili kwa kila kituo. Katika vituo 80,155 kuna nakala za wapiga kura watabandika pale na kuna daftari za kuwepo pale. Na mimi niwahakikishieni hicho wanachosema ni uongo mtupu, si kweli, ni propaganda tu. Lakini sasa unapofanya hivyo unaleta taharuki nje ya nchi na sehemu mbalimbali, watu wanapiga simu kuuliza na kuona kwamba watu waliofanya hiyo kazi labda hawana weledi wowote. Wapiga kura waliopo ni milioni 28,188,347 na vituo 80,155 upande wa Tanzania bara, na tumevisambaza vipo. Katika kuendeleza dhana ya uwazi na ushirikishwaji, tume katika hatua mbalimbali za mchakato wa uchaguzi imekuwa ikivipatia vyama vya siasa, wote mmekuwa mkiona taarifa muhimu za maandalizi ya uchaguzi, ikiwemo orodha ya vituo vya kuandikisha wapiga kura, orodha ya wapiga kura wenyewe, orodha ya vituo vya kupigia kura na daftari la kudumu la wapiga kura. Juzi hapa tumewapatia soft copy, nakala. Sasa sisi wasi watuambie katika nakala ile tepe ya daftari la kudumu la wapiga kura tuliyowapatia ambayo ina vituo vyote 80,000 na daftari, sasa watuambie kwamba kuna changamoto, basi tutakuwa tayari kuwajibika. Tume inatambua uwezekano wa uwepo wa makosa madogo madogo ya kiufundi. Kwa mfano, najua Watanzania walielezwa unapoandaa daftari la kudumu la wapiga kura ni mchakato. Kwanza watu wanakwenda kujiandikisha. Pili, daftari la awali linawekwa wazi ili watu waende wakaangalie kama taarifa zao ziko sahihi. Sasa pale ndipo changamoto. Watu wanawekewa siku 10, nendeni mkaangalie, hawaendi, wanasubiri labda siku mbili za mwisho wanakwenda. Na nyie mnajua. Sasa inapotokea labda jina la mtu limekosewa au mwaka umekosewa, hiyo ni taarifa, ni vitu vidogo vidogo. Lakini wale wengine waliokwenda tulitoa fursa mara mbili kwa mujibu wa vifungu kabisa vya sheria kwamba watu wajitokeze waende kukagua taarifa zao. Wapo waliokwenda kukagua taarifa zao wamesahihisha. Kama mtu hakwenda kukagua na taarifa yake si sahihi, ikipatikana sasa hivi si dhambi. Hiyo ingeweza ikawa ni changamoto kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi ingelikuwa haijaweka wazi daftari, lakini tumeweka mara mbili kama ambavyo sheria inavyotaka kwa mujibu wa kifungu cha 11A na kifungu cha 22 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi, lakini kifungu cha 15A cha Sheria ya Uchaguzi Serikali za Mitaa zinataka tume iweke wazi ili kutoa fursa kwa wananchi kwenda kuangalia. Yote hayo yamefanyika. Kwa hiyo tunawasihi kuendelea kupuuza uongo na uzushi unaotolewa baadhi ya wagombea na viongozi wa vyama vya siasa. Hao wana nia ambayo ni ovu ya kuichafua Tume ya Taifa na taswira ya nchi yetu kwa ujumla. Tume inawataka wapeleke ushahidi kuhusu vituo hewa na kuhusu wapiga kura hewa. Waende kwenye ground, sio kwenye mitandao. Wapiga kura Tanzania hatuna, tuna wapiga kura kwenye ground, sio kwenye mitandao. Kushindwa kufanya hivyo kutapelekea wagombea au viongozi hao kuwajibika kutokana na taarifa hizo zisizo za ukweli. Sheria nyingine zitachukuliwa baada ya uchaguzi.